Hapa kwake nimekaa karibu miaka 2 na hatujawahi kuwa na shida na yeye gani ama gani ya pesa ama nini, hatujawahi kuwa na shida na yeye. Nilipigiwa simu nikaambiwa landlord amekuja ameng'oa mabati na ameng'oa mlango. Mimi wakati nilikaa huko mahali nilikuwa kulikuwa kumenyesha sana. Sasa kutokea kulikuwa shida. Wakati nilikuja nilikuta ameng'oa mlango na amebeba hata mabati. Ninakaa hapa Kiambiriria. Wakati mabaa ilifungwa, mwenye nyumba alikuja akaniambia nisilipe nyumba kutoka hapo. Akaniambia nikae nyumba. Kukaa nyumba, wakati nilimaliza siku 3 akakuja akaniambia nihame. Nikamwambia siwezi nikahama juu hakunipea notisi, aliniambia kwanza nisimame. Kutoka hapo akaenda polisi. Wakati alienda polisi, akaenda akaambia polisi maneno mingi. Kuitwa na polisi, wakati polisi waliniita, walienda wakamwambia hakuna vile unaweza fukuza mtu ukiwa hujampea hata notisi ya miezi 3. Mimi tukarudi, polisi wakatuambia turudi. Wakati tulirudi, sasa jana ndio alikuja. Kukuja akang'oa mlango, alafu mahali tunalala nyumba ya kulala akang'oa mabati. Wakati aling'oa mabati, mimi nikapigiwa simu, hata sikuwa, watoto ndio walikuwa na kulikuwa hata kunanyesha, watoto walikuwa wananyeshewa huko kwa nyumba. Sasa wakati mimi nilipigiwa simu nikaambiwa vile amefanya, nikaambia jirani wangu akuja anishukulia watoto akae nao, akae na watoto. Wakati mimi nilikuja kuangalia nikakuta hakuna mlango, hakuna mabati. Wakati nilikuja nikakuta hakuna mabati, hakuna mlango, mimi nikakaa kukaa, ndio polisi walikuja. Polisi kukuja na yeye naye akakuja. Wakaongea, vile waliongea nikaambia polisi hata kwa nyumba hakuna nini ama nini. Polisi wakaingia, wakaona kwa nyumba alikuwa amekuja na alikuwa amebeba vitu vingine. Yenye aliniachia ni ile vitu tu kidogo kama maguo, lakini hizo zingine zote alikuwa amebeba. Sasa mimi niko na shida, ninalala nje, sina la kufanya. Hata chakula yenye nilikuwa nimenunua yote amebeba, mimi sina la kufanya. Ninaomba tu nisaidiwe juu sina la kufanya na watoto wana nini ama nini, na sina hata mahali ya kulala. Sasa mimi niko na shida, mimi naomba nisaidiwe. Sasa tunalala, mabati amebeba mabati na kunanyesha na niko hata na mtoto mdogo. Mimi sina sasa la kufanya. Juu mahali niko na shida kabisa. Juu hata nyumba mahali nalala nikinyeshewa. Nimebeba kila kitu. Sasa mimi sina la kufanya.